Wewe timu yako mbovu, hata timu kama hiyo usingefunga goli 8. Kwani ile sio timu? Hiyo timu iko ligi daraja la kwanza.
Yaani timu ile ina wachezaji 11.
Ndio ni timu. Na wachezaji wengine mpaka ligi wamecheza kana kina Sabio sio kina nani za ligi.
Ni sahihi.
Sasa watu wanataka tu kukutana kufunga goli nyingi yani. Sasa hiki ndio kitu ambacho sisi kinatutoa katika uelewa ule wa mpira. Mpira ni matokeo ya goli moja kwenda kwenye matokeo.
Matokeo.
Ila mimi siwashangai washabiki wa Tanzania. Kama wanaweza kuhoji eti Simba na magoli ya penalty. Mimi ndo nilicheka hapo. Yaani mimi nilicheka akamwambia eti striker ana magoli ya penalty. Sasa nikauliza swali, kwani magoli ya penalty sio magoli?
Sio magoli.
Na kama magoli ya penalty, magoli gani ya penalty? Ndipo nikajua kwamba washabiki baadhi yao wamefilisika kiuelewa wa mpira.
Kwa hiyo wanaomlalamikia Joshua Mutale na Ateba hawana lolote la kuzungumza, hawajui mpira manake.
Alafu kwanza uelewe kitu kingine. Mtu kama Joshua, umeona bwana, Joshua Mutale.
Joshua Mutale
Yeye matarajio yake ni makubwa. Na Tanzania walimwekea matarajio.
makubwa sana.
Wewe tuanze hivi watu wanielewe. Wakati Simba inamsajili Jean Charles Ahoua walimweka ni mchezaji wa kawaida.
Kwa kawaida ni kweli.
Unaelewa? Simba wakati inamsajili huyu beki Chamaro walimuona mchezaji wa kawaida tu.
Kwa kawaida ni kweli.
Atakuja kuisaidia Simba lakini wa kawaida. Lakini Mutale yeye alionekana kama amekuja special. Sasa ule special ndo unamgharimu ule bwana. Kwamba aliimbwa sana kubwa sana.
Jina lake likawa kubwa sana,
Sasa anachokileta na anachoimbwa ndio pale unaona tofauti.
ni kitu tofauti.
Sasa ndio maana tunakwambia yule mbovu hana lolote, ni mchezaji mzuri ila kwa level mlikuwa mmemwekea.
Mmewekea level kubwa, ni kitu ni kama Elie Mpanzu alivyokuja Simba.
Ya, sasa anachokileta ni tofauti. Ya.
Maneno yanasema Elie Mpanzu mchezaji hatari sana. Sasa angekuja kuprove kitu kidogo, ingekuwa get out sana.
Tofauti. Watu ingeleta shida. Sasa bahati nzuri yule bwana alipokuja akaenda na upepo vile vile.
Na wanavyomsema watu naye akaenda mle mle.
Upepo ule akatembea nao. Ya, akaenda na upepo vile na akafanikiwa. Kwa tayari washampitisha. Huyu imekuwa shida kwamba walichomuimba na anachokileta ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Lakini sio mchezaji mbaya. Ila wao wanaona hatoshi kutokana na ushindani uliopo ndani ya Simba. Bado hujanielewa. Yaani mchezaji ni mzuri na ni mkubwa tu, ila kutokana na ushindani uliopo ndani ya Simba hatoshi.
Mchezaji mzuri. Manake ana wakuta wachezaji wenye uwezo kuliko yeye ambao wanampa challenge.
Ya. Ya, hiyo ndio shida inapokuja. Mfano kama ya, yaani mfano kama upande wa kipa.
Na mwisho siku anaonekana kama anapwaya hivi.
Tanzania sisi tushalizika na Manula, hakuna kipa kama Manu.
Kama Manula.
Haja kuletewa challenge.
Ni sahihi.
Kwa akabaki yeye tu, kipa mzuri sana. Manula namba moja.
Namba 1 Tanzania 1
Watu wakasema ngoja tumletee challenge.
wakamleta hiyo Kamara.
Wakataka kama akamuunganisha,
Kwanza alianza Ibra Credit kwanza.
akaletewa yule.
Aya Ibra Credit.
Yule bwana akaona kama kamchallenge, lakini bado akasema bado.
Bado.
Bado. Sasa akaitoa kifaa hiki kichopo sasa hivi. Ambacho ya, sasa akamwambia sasa hiki ngoja challenge nacho.
Pindi Kamara. Tuone proof yako itakuwaje hapo.
Na mpira unachezwa hadharani, unachezwa gizani. Bwana kipa huo hapo.
Kipo hiyo hapo.
Mechi ya kwanza watu wasema kama mtu vile.
Kama mtu hivi kama natosha hivi.
Wakaenda wenyewe wakaambia kitu hiki. Wakaenda kama mechi bwana huyu kipa. Wakampitisha.
Wakampitisha.
Sasa hakuna mtu anayemkumbuka tena nani.
Aishi Manula.
Lakini Matula ni Manula bonge la kipa. Lakini sasa hawezi kumpitisha kutokana na challenge iliyopo pale. Haya. Angalia namba 2 ya Simba ya Kijiri.
Shomari Kapombe na Kevin Kijili.
Kijiri bonge la beki namba 2 kubwa tu. Sasa challenge aliyokuja nayo yule bwana akamwambia nenda na mzoefu huyu, mtoe kwenye njia.
Mtoka kwenye njia.
Kashindwa kumtoa kwenye njia. Kwa mzee bado akabaki.
Kazi ngumu. Bado kabaki.
Yeah. Hivyo hivyo kuna namba nyingi ambazo mchezaji analetwa ili aje akuchallenge. Na akikuchallenge analeta kitu kikubwa. Mtu kama Abdulrazak Hamza.
Hamza beki wa kati pale.
Mimi kwanza mimi nilalamika, Mungu asamehe. Nisema jamaa katoka wapi?
Kutoka wapi?
Beki gani Simba wanamsajili? Hamjawahi kumuona. Oh, sio alikuwa sio Singida, sio alikuwa wapi? Yaani nilaumu sana.
Ulilamu mchungaji.
Nilaumu sana sasa huyu anamtoa wapi? Sio nini? Umeona? Kakliki kaingia kwenye mfumo tegemeo.
Sisi amekuwa tegemezi ndani ya kocha Simba.
Tegemeo. Mchezaji mwingine Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Sisi tunaamini kwamba maforeigner ndio wana uwezo mkubwa wanaotoka nje. Lakini kumwamini mtu kama Kagoma kwa timu kubwa kama Simba ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa mtihani mkubwa mno.
Inakuwa mtihani kidogo
Lakini watu wakaenda naye.
Na watu sisi wanaleta challenge kati ya Aucho wa Yanga na Kagoma wa Simba.
Ni level sasa hiyo.
Ni level ni kweli kubwa sana
Ilifika kwamba level imefikia ni kubwa. Kwa hiyo sasa inafikia hatua sasa watu wameshampitisha.
kwamba anafaa kuwa mchezaji mkubwa zaidi.
Kuhusu namba 8.
Fabrice Luamba Ngoma.
Amekuja Mavambo. Mavambo akaanza vizuri we. Wakasema Mavambo hakuna, hatujawahi kuona mtu kama Mavambo.
Mavambo ni kweli.
Kumbe jamaa alikuwa injury. Aliporudi wakaambia ngoja tu tuweke Bato.
Tuangalie sasa hapa.
Bato mzee mzima akarudi katika njia yake. Lakini Mavambo bonge la mchezaji, lakini sasa kutokana na aina ya mzoefu aliyopo, akacheza mechi kubwa za kimataifa. Ukimpa ngoma mpira ambao sio speed, hakuna mtu anayetakata kama.